Na kwingineko, mpenzi mtazamaji, familia ya mwenda zake Rexs Kanyike Masai inalilia haki baada ya mpendwa wao kupoteza maisha kutokana na kila wanachokidai kwa ukatili mikononi mwa maafisa wa polisi wakati wa maandamano kupinga mswada tata wa fedha mwaka 2024.
Familia ya Rexs Kanyike Masai anayedaiwa kupoteza maisha mikononi mwa polisi katili wakati wa maandamano wa kupinga mswada wa fedha wa 2024 inalilia haki. Familia ya Rex mwenye umri wa miaka 29 imesema kuwa walipata ujumbe kuhusu kifo cha mpendwa wao saa 1 jana usiku. Familia hiyo inadai kuwa mwanao alipigwa risasi na maafisa ambao hawakuwa wamevalia rasmi sare za polisi, huku wakisisitiza kuwa mwanao hakuwa miongoni mwa walioandamana. Kifo cha Rex kimeonekana kuwakera Wakenya na hata baadhi ya wanasiasa nchini, huku muungano wa Azimio ikiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka umetuma rambirambi zao kwa familia ya Rex, huku ikikashifu vikali ukatili wa polisi dhidi ya waandamanaji almaarufu Gen Z.
Our coalition is extremely disturbed by Rex's fatal shooting. We have far too many memories of these tragedies, and our thoughts and prayers are with his family, with his friends, and the community that has suffered such a terrible loss. We stand with Rex, his family, and his comrades. We pledge to offer all our help required in seeking answers and justice. We demand that these perpetrators of police brutality be arrested and charged with murder before a court of law.
Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akizungumza katika makafani ya City Mortuary hakusaza idara ya polisi kwa ukatili dhidi ya waandamanaji wa kizazi cha Gen Z, huku akionya kuwa iwapo mtindo huo utaendelea hawatakuwa na budi ila kuungana na kizazi hicho cha Gen Z kwa maandamano hayo.
And I want to say as SG of ODM, we are available for you, whatever help you want. Whatever help you want. This is your movement. We are not trying to hijack it. We will not even try to hijack it. But when frustrations such as this get to this level, I honestly am moved to actually join this thing ourselves.
Wananchi hasa kizazi cha Gen Z walikusanyika katika chumba cha kuhifadhi maiti ya City Mortuary kumpa mwenzao Rex heshima na kuomboleza pamoja na familia yake. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.